Kampuni ya ndege ya Emirates kutokea katika Umoja wa Falme za Kiarabu yani UAE imepinga vikali na kusema haiwezi kugomea na kuwekewa vikwazo dhidi ya Urusi. Emirates yaendelea na safari za ndege kuelekea Urusi licha ya kuwekewa vikwazo na nchi nyingi za Ulaya kutokana na uvamizi wa kijeshi kwa Ukraine, huku baadhi ya ndege zikisitisha safari zake kwenda huko nchini Urusi. Kampuni ya Emirates imeendelea na safari za ndege za Moscow na St Petersburg. Rais wa Emirates Sir Tim Clark amesema wao wanaendelea na safari za kwenda Urusi kama kawaida, akiongeza kuwa maamuzi ya kusitisha safari yanatakiwa kuchukuliwa na serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu yani UAE. Sir Tim ameongeza kuwa inatakiwa kufahamika wakazi wa Urusi. Hizi ndizo taarifa zilizotufikia leo hii ndani ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote za burudani na michezo, tamaduni, siasa na taarifa za kijamii. Vilevile usichoke kuendelea kufollow katika mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote. Na kuletea taarifa zote ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka ndani ya NiaMedia.